JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Bana, mdau wa Kasako Media pia mdau wa JPS TV. Bana, sema nini, nimetoka kuongea na manager hapa, so na kwenda kuongea sasa na wenye wimbo, yani wahusika kabisa wa wimbo mzima. Na kwenda kuongea nao mawili matatu na wenyewe pia, ili mradi tuweze kupata hata kidogo kutoka kwao, sio? Jamani, nawapenda sana. Sema kijua hicho hapo kimetuacha. Yaani siku hizi mambo yani sijui nisemeje jamani. Usiku hauchelewi, sijui kwa nini, yani dunia ipo kasi. Jamani, habari zenu? Uko poa?
Nzuri kabisa.
Jamani, mmependeza.
Asante.
Jamani. Jamani, au nadanganya huko jamani? Kama nadanganya jamani, comment hapo chini hapo kwamba unadanganya Black Beauty, hapana. So mpaka sasa hivi I think location mmemaliza.
Ndio.
Na kwanza poleni.
Asante.
Pole pia.
Asante.
Jamani, natakiwa mnizoee nikiwa hapa fresh, ili mradi msikilize tu kile kinachozungumzika jamani. No ku comment ya bana huyu sijui nini, no, tupo watatu hapa. Kwa hiyo nakuja hapa nakuja hapa. Ili mradi kote kote muweze kuwasikiliza wanasemaje, au sio? Okay, wewe ndio mwenye wimbo unasikia hivyo?
Ndio.
Jamani. Amini, I think wimbo unaitwa Amini au sio? Sijakosea.
Kabisa, hujakosea.
Amini, Amini. Okay, ni vizuri sana wimbo unaitwa Amini. Humo ndani I think kuna ujumbe mkubwa sana, na ujumbe huo unahusu nini?
Sawa, naweza nikasema amini umebeba ujumbe ambao unasema unaweza ukawa na shida na umekata tamaa.
Ndio. Ndio.
Usipoamini basi hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika, lakini ukiamini basi kuna jambo nzuri ambalo linaweza likatendeka.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo amini pasipo kuona inafaa sana.
Aise, ndugu zangu wadau wa Kasako Media pia na wadau wa JPS TV wanakwambia amini pasipo kuona. Sio mpaka uone ndo uamini kwamba hichi kitu sijui kipo, ndio, hapana. Hiyo ni imani zaidi. Hivyo unaweza ukatufungulia kidogo neno imani ina maana gani sana? Maana kuna watu ni wagumu kuelewa. Tufungulie kidogo, tufafanulie amini, kuamini inakaaje yani?
Sawa, kuamini ni kitu cha imani, na tukisema imani ni mambo yatarajiwayo bayana na yasiyoonekana.
Yes.
Hiyo ndo imani.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho unaamini lakini hakijaonekana. Yaani unaweza ukasema mimi naamini siku moja nitajenga gorofa.
Okay.
Yaani halijaonekana hilo, lakini kwa imani unaonyesha hiyo gorofa.
Ndio, lakini naamini. I say, hiyo ndio imani. I think umeelewa. Kama bado ni mgumu, share hapo chini hapo, andika comment. Mimi sijaelewa. Tutakuelewesha vizuri au sio? Okay, ni vizuri sana. Na wimbo huu hapa umetunga mwenyewe au umeshirikiana pia na binti hapa? Maana nimewaona wote mlikuwa mnaupiga mwingi sana.
Kabisa. Wimbo baada ya kupata idea niliona isiwe vema mimi kwa peke yangu, ndo nikamuita mwenzangu hapo tusaidizane.
Ndio. Ndio. Okay. Na unajua kuna maneno mengi sana ya kuongea kwenye wimbo au kutunga. Nikimaanisha kutunga, kuna kuomba pasipo kukoma, tumwabudu Mungu, sijui tufanye vitu gani. Wewe kwenye imani umeona nini mpaka ukakaa ukaona ngoja nichukue imani?
Kama nilivyosema, imani ni kitu ambacho hakipo kwa sasa ila kinakuja, ndo imani. Yani kuwa na imani na mambo yatarajiwayo bayana na yasiyoonekana.
Ndio.
Ina maana mimi niliweka picha kwanza ya maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa na imani kuwa siku moja nitasimama na kutangaza injili binafsi, lakini nilikuwa bado.
Ndio. Bado sana.
Nilikuwa bado. Nikaweka imani, lakini baada ya imani basi matendo yakatokea.
Yakatokea. Kwa hiyo wewe ni mmoja wapo, yani ni shuhuda tosha ya kushuhudia watu kwamba mimi jamani niliamini pasipo kuona na mambo yakatendeka kabisa yani.
Kabisa.
Okay, ni vizuri sana nikirudi kwa sister huku upande wa pili. So wewe kama wewe umekuwa changizo gani kwenye wimbo huu? Hapana, ulihisi kuwa changizo lako au unahisi kuwa changizo lako litabeba ujumbe gani kwa jamii au linabeba ujumbe gani kwa jamii?
Changizo langu
Ndio.
nafikiri naweza nikasema tu changizo langu ni la kwenye vocal ambayo niliyoipiga. Yeah.
Voko yako yenyewe inasemaje hiyo dadangu?
Jamani, yes, unajua kuna ile yeye ameleta idea, ameleta wimbo bana, sister yangu au dada yangu au mdogo wangu, mimi nina kijisonge hichi hapa, wimbo wangu unasema hivi, unasema hivi, unasema hivi. Na wewe ukaona ngoja na mimi niongezee hichi hapa. I think tukiongeza au nikiongeza mambo yatakuwa ni mazuri.
Kwenye voko yangu ni mengi ambayo yanayosema kule. Kama ni mengi yanayofanyika kwenye imani. Yeah.
Ndio.
Kuna kitu ambacho unaweza ukakifikiria kwenye maisha yako kama alivyosema dada hapo.
Ndio.
Yeah. Ukawa na imani, ukaweka imani kwenye kitu chako kwamba hiki kitu nitakifanya na kitakamilika kweli.
Sawa kabisa.
Yeah, ukiwa na imani tu mambo yote yanakuwa ni shwari tu.
Mambo yanakuwa poa. Okay, ni
Yeah, nafikiri kitu wakikisikiliza watapata vitu vizuri sana.
fresh sana.
Yeah.
Okay, ni vizuri sana lakini pia unahisi ujumbe huu hapa ukifika kwa jamii kutakuwa mabadiliko yoyote ile?
Yeah, I think so. Yatakuwepo.
Yatakuwepo.
Hayawezi akakosa. Nina imani tu yatakuwepo kama ulivyo wimbo wenyewe. Yeah.
Imani jamani, imani, imani pasipo kuona. Amini pasipo kuona jamani. Ndo ujumbe wetu wa siku ya leo. Sina mengi sana jamani, kozi unajua hapo location wamechoka, vitu kama hivyo, lakini pia ningetamani neno moja kwa ndugu zetu ambao wanatutizama muda huu, pia mashabiki zenu, you know mna mashabiki wengi sana. Neno moja kwao.
Sawa, nawapenda.
Ndio.
Kama nilivyosema, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo bayana na yasiyoonekana.
Ndio.
Kwa hiyo mshabiki wangu, popote pale ulipo, kuwa na imani, Mungu anaweza akafanya jambo.
Ndio.
Na ninawapenda sana, mzidi kutufuatilia. Bila mimi, bila nyie siwezi lolote mimi.
Yeah, of course.
Baraka zangu ni baraka zenu. Tubarikiwe wote jamani.
Amina. Na mimi sinabarikiwa. Amina jamani. I say mdau wa Kasako Media na mdau wa JPS TV. I think ulikuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi sitaki kuongea mengi jamani. Ukiangalia kigiza ndo hicho. Ya muhimu na msingi ndo hayo jamani. Imani, tuwe na imani. You know, kwa sasa hivi, kwa maisha ya sasa hivi tusidanganyane jamani. Kwa maisha ya sasa hivi, niongee kwa upande wangu lakini nawakilisha kwa watu wote. Kwa maisha ya sasa hivi, mimi bila Mungu jamani, mimi bila Mungu sidhani. Ndo kama hivyo, amini pasipo kuona, amini pasipo kuona ndo wimbo wenyewe. I think mitandao ya kijamii yote wimbo utapatikana na utakuwa out lini. Tuambie kwanza
Watu wawe tu wavumilivu, baada ya wiki moja mambo yatakuwa sawa.
kitu kinapanda, haina shida jamani. Baada ya wiki, tumepewa wiki moja, I think itabadili maisha. Sister, mimi nisikudanganye, unajua wimbo ukiuimba, unajua kuna watu wengine wakiwa wanatunga wimbo sawa, anakuwa anatunga wimbo huku akiwa na kwenye yani ulimwengu mwingine, yani anakuwa anajiconnect fulani. Kwa hiyo kunakuwa kuna roho fulani hivi ambaye anakuwa ameubeba huo wimbo kiasi kwamba hata ukisema uweke out sasa kila mtu anakuwa anausikiliza. Kwa hiyo kuna ule mtu hajaokoka sawa, akiusikiliza kupitia huo wimbo anakuja anaokoka, anasema da, huu wimbo umenigusa nini. Kwa hiyo msijali wadau wa Kasako Media, baada ya wiki moja tu utatoka na imani kuwa utawagusa kwa wale ambao hawajamjua Mwenyezi Mungu, wale ambao wamemjua lakini wamebweteka tu hapo nyumbani, hawaendi hata makanisani. I think mtaelewa na mtaguswa pia. I say hapa ni Kasako Media pia na JPS TV, nawapenda sana, tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Sema usiku unakwenda kuingia, tukutane kesho.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.